Kakhicha ano West.
Kamba kama pesa.
Kwanza kabisa kama administrator, mi ningependa kusema hivi, kama chama cha UDA tunahimiza wanachama wetu kwamba tunawakumbusha kwamba tunaenda kuwa na uchaguzi wa chama cha wanachama cha officials wetu ambayo itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa tatu, March, na tungependa kuwahimiza wanachama wetu na pia wafuasi wetu kwamba wajitokeze hiyo siku wawapigie kura viongozi wetu katika polling centers zote Bungoma County. Hii ni agizo ambalo rais amesema kwamba turudie huo uchaguzi na tuhakikishe kwamba wanachama wetu wote wanashiriki na wachague viongozi wao kutokea kwa polling centers zote Bungoma County. Na jambo la pili, ningependa pia kuwahimiza wanachama wetu kwamba kiongozi yoyote ambaye anakuja kwa chama tumsikize na tumsupport yeyote ambaye anakuja kwa chama. Nataka kuambia hivi kwamba tusikuwe na vurugu wakati viongozi wetu wanakuja kwa chama. Itaonyesha kwamba itakuwa inaonyesha picha kwamba chama chetu sio chama ambacho ni cha kidemokrasia. Sisi ni chama cha kidemokrasia na tunakaribisha yeyote ambaye anahisi kwamba anaweza kuja kwa chama cha UDA na tunawakaribisha sana.
Koti ya tumesikiza sera zake, na Bungoma inahitaji mtu mwenye sera, mtu ambaye anajua nini. Sio unajua ukiwa governor haitakiwi siasa mingi, inatakiwa kuwe na mikakati na uchape kazi ili userve wafanyikazi wakaaji wa Bungoma. Bungoma yani inaweza survive vizuri ikiwa na governor ambaye ni bureau, anaelewa sera, mtu professional technocrat. Lakini tumeona mara nyingi Bungoma tumerudi nyuma kwa sababu kila kitu ni siasa. Katika hiyo kujaza siasa tumeona Bungoma haijakuwa. Ukiangalia viwanda vyote vimeenda. Na hizi viwanda vilivyoenda ndio wanajaribu kusema ati waliweka mikakati mwafaka kusaidia. Lakini ukiangalia kwamba poverty levels za Bungoma zimezidi kudidimia hasa sana, na unajua kati hizi poverty levels zinakuwa juu, wale watu wanaathirika sana ni kina mama na watoto. Unanielewa? Sasa sisi tunaomba kwamba huyu governor amekuja, tumemsikiza, tumeangalia background yake, ni mtu mwenye nidhamu na ni mtu amejituma, sio mtu tumeletewa ati oh sijui fulani nimewaletea. Huyu ni Bwana Dennis Nabiriki amejituma, wakaaji wa Bungoma, na sisi kama UDA tumemuunga mkono.
Leo nimetembelea watu wa Webuye, delegates wa UDA, Webuye East and Webuye West. Najua ni watu wangu sana. Mimi nataka kuwania kiti ya governor 2027 kwa kiti ya UDA. And apparently I'm the only officially registered person at the moment. Lakini najua watu watakuja mbele. Watu watakuja mbele. We are not afraid of nomination. Tunataka watu waungane pamoja, wajenge chama. Na nimeambia watu wangu, mimi ni mtoto wa kwanza nimezaliwa, lakini siogopi watu wengine watakuja kwa chama. This is a ruling party. Unajua Kenyans wanajua ya kwamba UDA is the main party now. It's the ruling party and we want unity. So whoever comes into the party, we are welcoming everybody. Na wewe kama unakuja kwa chama, hata kama tutakuwa na nomination, tutabaki kwa chama mpaka mwisho. So tunatembelea watu kesho, tutakuwa na watu wa Kabuchai na Wakandui na Wabumula na tena tunaendelea mpaka Mount Elgon. Tunataka watu wa register as many people as possible so that we push our party forward in preparation for the 2027. Unaona kila mahali ni UDA tu, kila mahali tu. Bungoma ni UDA. Tumeongelea records, watu wengi sana hapo wako UDA. I think we have so far almost over 200,000 UDA members and we are going to continue registering members so that come 2027 we have unity, we can be able to negotiate.